1998 katika ubalozi wa Marekani hapa jijini Nairobi wameendelea kulilia haki huku Kenya ikiadhimisha miaka 25 tangu shambulizi hilo lililopelekea vifo vya watu 213 na kuacha mamia ya watu na makovu. Maadhimisho hayo yalifanyika hapa jijini Nairobi katika eneo la mkasa huo. Mevin Getembe anatuarifu zaidi.
Ni miaka 25 sasa baada ya shambulizi la kigaidi katika ubalozi wa Marekani hapa jijini. Waathiriwa wamesalia na kumbukizi za mkasa huo wa mlipuko wa bomu, lakini majonzi yao yanasonga mioyo yao zaidi ni kuwa serikali bado haijawafidia waathiriwa hao. Hii leo waliungana kuwakumbuka wenzao waliopoteza maisha yao kwenye eneo hili la bomb blast. Nyuso zao ni taswira kamili ya simanzi, ikiashiria bado wanauguza makovu miaka 25 baadaye.
Victim of the August 7th, 1998 U.S. Embassy bombing. And I just want to say, first and foremost, I just thank God that I'm able to be here standing before you all. And one thing I want to say is that I hope that today will be a memorial that is not looking at the past in despair, but actually a day where we can have a celebration of life.
Kwa majina anaitwa Abdi Muhsin Hassan Ukai. I'm one of the victims of 1998 bomb blast. When that incident happened, I have lost my father in that destruction. So by then I was 6 months. I have grown up as an orphan. So today we come here in memorial to remember, and we want USA government, because all those people have died on their behalf and at their embassy. We want the US government to compensate for the victims of 1998 bomb blast.